Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Namshukuru Mungu kunipa kibali kusimama mbele yako na mbele za Mungu kwa ajili ya kuleta somo la wanawake. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya TVSibuka ambayo ni ya kanisa la EAGT. Namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu mkuu na kamati yake na mkurugenzi wa MIMA. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mkurugenzi wetu wa WWI EAGT Tanzania kwa kunipa kibali kusimama mbele zako mtazamaji unayeniangalia. Kwa hiyo kabla ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya somo letu ili niweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu kunipa kibali kusimama mbele zako na mbele ya watazamaji wanaoniangalia. Ninakubariki Mungu wetu, ninasema asante kwa sababu unalo kusudi siku ya leo kusema na mama yule ambaye amekata tamaa katika maisha yake anayoishi. Lakini Mungu upo, Mungu unayejibu, Mungu unayeweza. Ninakuita mfalme wa wafalme, kaonekane katika kipindi hiki. Mungu kawahudumia watumishi wako na watoto wako wanaohitaji msaada wako. Ninakubariki kwa sababu utasema nami, nami nitasema na watu wako. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya somo letu ambalo linasema wanawake ni jeshi kubwa. Hili ni neno la Mungu ambalo linatoka katika Zaburi ya 68 mstari wa 11, ambalo linasema wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Bwana analitoa neno lake kwamba wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Hakika sisi ni jeshi. Wanawake Tanzania na ulimwenguni pote, mahali popote walipo, ni wengi kuliko wanaume. Lakini sio hivyo tu, Mungu ametuona kwamba sisi ni jeshi kubwa, kwa sababu jeshi ni kitu ambacho au ni watu ambao ni watu wengi, lakini pia wenye mwongozo ambao wamewekwa kwa ajili ya kulinda, kwa ajili ya kutenda jambo la kulinda nchi au kulinda usalama wa mahali walipo. Na sisi Mungu ametuona kwamba wanawake ni jeshi kubwa ambayo tunaweza kulinda usalama wa kanisa, wa familia na hata wa nchi kwa kupitia mambo mbalimbali ambayo taenda kuyanena katika somo letu. Lakini kabla ya yote naomba nisome utangulizi kwamba jeshi maana yake ni kikamusi, ni kundi kubwa la watu wanaopewa mamlaka ya kutumia nguvu ya silaha kutetea nchi kwa niaba ya dola au kutekeleza maagizo ya serikali dhidi ya maadui. Ni kundi kubwa lililopangwa kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo na sisi Mungu ametuumba wanawake na amesema, ametoa neno lake kwamba wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Habari gani? Habari njema. Sisi ni wanawake ambao Mungu ametuweka tutangaze habari njema katika familia, katika kanisa, katika nchi, tutangaze habari njema. Mwanamke yeyote ambaye umeokoka, ambaye unamjua Mungu, ambaye unamcha Mungu, jue kwamba Mungu amelitoa neno lake kwamba sisi ni jeshi kubwa. Maana sisi ni jeshi kubwa ambayo tunaweza kulinda familia kwa kupitia neno la Mungu. Unaweza kulinda familia kwa kuomba, unaweza kulinda familia kwa kufanya mambo mbalimbali ambayo Mungu ametuona kwamba sisi ni jeshi kubwa. Lakini pia jeshi limejengwa katika nguzo tatu za msingi. Jeshi lolote liko katika nguzo tatu za msingi ambazo ni utii, ukakamavu na uadilifu. Kwa hiyo mwanajeshi anatakiwa kuwa mtii, kuwa mkakamavu na kuwa mwadilifu. Na sisi kama jeshi, mwanamke yeyote, ili uwe baraka katika familia, katika ndoa yako, lazima uwe mtii, lazima uwe mtii, uwe mkakamavu usiyeshindwa, ambaye hukati tamaa, ambaye una nguvu, sio nguvu tu za mwili, ambaye una nguvu za kiroho, umejaa nguvu za Mungu kwa ajili ya kulinda familia yako kupitia maombi, kupitia utu wema. Kwa hiyo mwanamke pia kuwa mwadilifu, kuwa mwadilifu. Mwanamke ndiye kioo katika jamii.
Ndiye kioo katika nyumba, ndiye kioo mahali popote. Mwanamke ni kioo, kwa sababu ndiye anayelea familia, ndiye anaye watoto. Watoto wanajifunza kutoka kwa mama, kwa sababu wanakaa kwenye tumbo miezi 9, alafu unamnyonyesha wakati wote, anakuona unachofanya. Kwa hiyo mtoto anachukua tabia za mama kuanzia tumboni. Kwa hiyo anajifunza. Kama wewe ni mama mwadilifu, na mwanao atakuwa mwadilifu. Kama ni mama mkakamavu ambaye una hofu, umejaa nguvu za Mungu, hata na mtoto wako tu utamwambukiza. Kwa hiyo mama ni mtu wa muhimu sana ambaye anailea familia, na hamna mtu ambaye hajapitia kwa mama. Kila mwanadamu amepitia kwa mama. Kwa hiyo mama ni mtu wa muhimu sana, lakini Mungu ametuona kama jeshi kubwa, kama tunavyosoma katika Zaburi ya 68 mstari wa kwanza. Atarudia tena kwamba Bwana analitoa neno lake kwamba wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Kwa hiyo mwanamke unayeniangalia ambaye umeokoka, ambaye unamcha Mungu, ujue kwamba Mungu ameliangalia neno lake na ameona kwamba wewe ni jeshi kubwa. Na nimesema jeshi linasimama katika msingi wa mambo matatu: utii, ukakamavu na uadilifu. Taenda kuona jinsi ambavyo katika somo letu hili taona jinsi ambavyo tamwangalia mwanamke kama mlinzi. Kama mlinzi. Tuangalie Yeremia 31, Yeremia 31 tanzia ule mstari wa 27. Tasoma katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 37 kwamba Mungu ametoa neno jipya kwamba mwanamke atamlinda mwanamume. Mstari wa 26, Bwana anatoa neno jipya kwamba mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa hiyo hilo ni neno jipya ambayo Mungu amelitoa kwetu kwamba sisi ni walinzi. Sisi ni walinzi na mlinzi lazima avae silaha za rohoni. Kama mwanamke ambaye umeokoka lazima kuvaa silaha. Kama vile askari wa kawaida anavyovaa silaha, hawezi kulinda bila silaha, na sisi ulinzi wetu si wa silaha zinazoonekana. Tukisoma katika Wakorintho wa pili 10:3-6, silaha zetu si kwa jinsi ya mwili. Si kwa jinsi ya mwili, ni kwa jinsi ya rohoni. Na ukakamavu wetu sio tu kwa jinsi ya mwili, ni kwa jinsi ya rohoni, kwamba tunahitaji kuvaa nguvu za Mungu, tuweze kuwa na nguvu za kimungu, tuweze kuwalinda familia, kulinda waume zetu, kulinda watoto wetu. Tasoma katika Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 hadi wa 6, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra pate kumtii Kristo. Sisi ulinzi wetu au silaha zetu sio kwa jinsi ya mwili, bali ni katika ulimwengu wa roho. Maanake tunahitaji kuvaa nguvu za rohoni kama ambavyo neno la Mungu linatuagiza katika Efeso 6 mstari ule wa 10 hadi ule wa 18, anasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga ila zote za shetani. Kwa hiyo hatuwezi kuwalinda waume zetu kwa kutumia mabavu, lakini tunawalinda familia waume zetu kwa maombi. Maombi ni silaha ambayo haishindwi. Maombi ni silaha inayoangusha ngome. Imani ni silaha, tena ni ngao inayozuia mambo mabaya. Kwa hiyo ukiwa na imani utaweza kumshinda adui, utaweza kumlinda mume wako kwa kutumia imani kama ngao inayotulinda dhidi ya uovu. Mtu mnamwamini Mungu kwamba Mungu ana uwezo wa kumlinda mume wako, ana uwezo wa kulinda watoto dhidi ya uovu kwa kumwamini Mungu na kuishi maisha ya kumcha Mungu na kuwaombea mbele za Mungu. Na mtu huwezi ukaomba kama una imani, lazima uamini kwamba Mungu anaweza, Mungu anatenda. Kwa hiyo nawaombea mbele za Mungu, na maombi nayo ni silaha. Tena sio maombi tu, neno la Mungu pia ni silaha. Lazima mtu wa Mungu uishi kwa kupitia neno la Mungu, kwa kulisoma neno kila wakati, kwa kuwafundisha watoto, kwa kuwaombea, lakini na kuwaongoza katika Kweli, waijue kweli kwa kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ili waweze kuiga katika maisha yetu. Kwa hiyo na sisi kama wanawake ambao ni jeshi, natakiwa tuwe wakakamavu, tuwe waadilifu, kuwa na tabia njema, kuwa na nidhamu. Mtu mwadilifu ni mtu mwenye nidhamu, mtu mwenye kufuata taratibu, mwenye maamuzi sahihi. Sio unaamua vitu ambavyo havipo tu. Uliokoka unaamua sawasawa na neno la Mungu kwa kuhitaji hekima ya Mungu. Hata katika kuwalea watoto tunahitaji hekima ya Mungu. Katika kuishi na waume zetu tunahitaji hekima ya Mungu. Kwa hiyo kama askari lazima uwe mwadilifu, kuwa mzalendo, kuwa mtu ambaye unajitambua, kuishi sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na maadili na sheria za Mungu. Hapo utaweza kulinda kama mlinzi katika ndoa. Kwa hiyo katika somo hili tutaenda kuangalia mwanamke kama mlinzi kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya jamii au kwa ajili ya kanisa. Mwanamke askari au jeshi ni mlinzi wa maisha yake mwenyewe. Kipengele cha kwanza, mwanamke kama mlinzi wa maisha yake mwenyewe. Lazima askari uwe na nidhamu, ujitambue, uwe smart, uwe mkakamavu. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajitambua kwamba wewe umeokoka, lazima ujitambue ni askari, na askari lazima ujifunge mkanda, uwe smart, uvae vizuri, uwe na nidhamu, uwe na utii, uwe mkakamavu, uwe mwadilifu kwa kufuata sheria na taratibu. Na sisi kama tuliokoka lazima tuwe smart katika kuvaa, navaa vizuri katika hali ya heshima kama mwanamke ambaye wewe ni mwanajeshi. Mwanajeshi wanavaa sare. Kwa hiyo wakati wote yuko smart na brush kiatu mpaka unajiona humo. Lakini na sisi kama jeshi, Mungu ametuona, amelitoa neno kwamba sisi ni jeshi kubwa. Kwa hiyo kama mwanamke ambaye ni jeshi, lazima uwe smart katika vaa yako, usijidharau, uvae kama mwanamke aliyeokoka ambaye watu wanakutazama wewe ni kioo. Kwa hiyo ijitambue kama mlinzi wa maisha yako mwenyewe, napasa kuwa mcha Mungu. Tukisoma Zaburi ya 112 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tasoma Zaburi ya 112 mstari wa kwanza hadi wa tatu, nasema: Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Mke au mwanamke yeyote uliokoka lazima ujitambue, uwe mcha Mungu. Na ukiwa mcha Mungu, neno la Mungu nasema heri mtu yule amchaye Bwana, pendezwaye sana na maagizo yake. Na pendezwa na maagizo na kuwa mtii kwa kulitii neno la Mungu. Na pendezwa na maagizo ya Mungu. Kupendezwa nayo ni kuwa mtii na kufanya kama neno la Mungu linavyotuagiza. Kama askari lazima uwe mtii. Askari ambaye siye mtii tasababisha jeshi lipate kutekwa. Kwa sababu akiambiwa kila anachoarifiwa afanye lazima afanye. Kama ni vitani, lazima uwe mtii na kusikiliza kile wakuu wanachokuelekeza ili usisababishe wenzako watekwe. Na sisi kama askari wa Bwana lazima tuwe watii kwa kulitii neno la Mungu, kwa kushika maagizo yake. Na tunaahidiwa kwamba wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Hili ni neno la Mungu na ni ahadi za Mungu kwa yule mwanamke ambaye anajitambua, ni mwadilifu, ni mtii, ni mkakamavu. Ukisoma katika Mithali ile 31, anaamka kabla usiku haujakucha, anatafuta shamba akalinunua. Watoto wake wanamuita heri kwa sababu anawafumia hata nguo. Sio lazima mwanamke usubiri mume wako akupe, lakini unatakiwa uwe mkakamavu, ujitoe kufanya kazi, ujitoe kufanya kazi, uwe mlinzi kwa kujitoa, kuwa mkakamavu kufanya kazi za mikono, lakini pia kazi ya Mungu. Ujae nguvu za Roho Mtakatifu uweze kufanya hata kazi ya Mungu. Mstari wa 7 anasema hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Mwanamke ambaye ni jeshi kubwa, ambaye Mungu amekuona, amelitoa neno lake kwamba wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Natakiwa mtoto wa Mungu, mwanamke uliyeokoka, yaani usiwe na hofu, uwe mkakamavu. Mstari wa 7 unasema hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana.
Ni vizuri sana kumtumaini Mungu. Hata kama mambo hayaendi, tumaini Mungu kwamba Mungu anaweza hata kumbadilisha mume wako bado unaona kwamba yani hajali familia, lakini muamini Mungu kwa kumuombea, muamini Mungu kwa kumtia moyo, kwa kufanya kazi kwa bidii, usiwe tu wa kusubiri kupewa, lakini na wewe ufanye kazi na zaidi sana kumtia moyo na kumwombea. Isaya 26:3 pia inasema, Isaya 23 kwamba ni vizuri kujua kumtumaini Mungu. Yaani mtu uliyeokoka mtumaini Mungu. Isaya 26 mstari ule wa 3, Isaya 26 mstari wa 3 nasema umtamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Pia katika ulinzi kama maisha yako, umtumaini Mungu atakulinda. Mungu atakulinda unapomtumaini na kumtegemea. Usitegemee akili zako mwenyewe. Usitegemee ulinzi. Wengine wanategemea ulinzi kwa kwenda kwa waganga, lakini wewe ambaye umeokoka na ambaye unanisikiliza ambaye hujaokoka, ukimtumainia Mungu na kumtegemea, atakulinda na mabaya yote, atakulinda na wachawi, atakulinda na kila kinachoinuka kinyume ambacho unakiogopa katika dunia hii. Wengine wanaenda kwa waganga kuomba ulinzi, lakini Mungu ndiye mlinzi anayeweza kukulinda na mabaya yote, anaweza kukulinda utokapo na uingiapo. Kwa hiyo unayeniangalia, mtegemee Mungu, tumaini Mungu, usiache kumtumainia Mungu, usitumainie Mungu na vitu vya dunia, mtumainie Mungu peke yake, anajitosheleza kwa ajili ya ulinzi wa maisha yako na kwa ajili ya kukubariki. Tumeona pale mwanamke anayemcha Mungu, utajiri na mali viko kwake. Kwa hiyo ukimtumainia Mungu na kufanya kazi kwa bidii, mwanamke mkakamavu, mwanamke mwadilifu, Mungu atakubariki, atabariki na uzao wa tumbo lako. Bwana Yesu atusaidie. Kipengele cha pili nasema mwanamke kama mlinzi wa ndoa yake. Mwanamke kama mlinzi wa ndoa yake katika Yeremia 31:22b pale. Yeremia 31:22b. 22b, 21:22b inasema hivi: kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Mwanamke atamlinda mwanamume, lakini neno linasema kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa kweli mwanamke hana nguvu za kimwili. Lakini Mungu ametoa jambo jipya kwamba mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa jinsi gani? Tumejifunza kwamba mwanamke ni jeshi kubwa, na jeshi lazima limejengwa katika misingi mitatu: utii, ukakamavu na uadilifu. Mwanamke uliyeokoka, ukiwa mtii kwa mume wako, utamlinda mume wako, hata toka nje ya ndoa. Yaani wakati wote atapenda aje nyumbani kwa sababu unamtii, na utii ni kuheshimu, ni kutekeleza yale unayoagizwa. Mume wako ukimtii na akikwambia kitu ukamheshimu, ukamjibu kwa heshima, hata kaa aondoke kwako, atakupa na kile ambacho ukifahamu. Wanawake wa siku za leo, wanawake wa siku za leo, watoto wetu, yani hawana utii, wanashindana na waume zao. Yaani mwingine anasema na mimi naenda kazini na yeye anaenda kazini. Kwa hiyo tukija msichana wa kazi atapika, atafua, atafanya kila kitu. Hapana. Mwanamke lazima uwe mkakamavu, uwe mtii kwa kumheshimu mume wako na kutekeleza yale ambayo unatakiwa utekeleze, uwajibike. Kuwa mwadilifu ni kuwajibika, Ni kuwa na nidhamu, ni kuwa na heshima. Lakini ukakamavu ni kujitoa. Kuolewa ni kujitoa. Mimi nawaambiaga mabinti wanapoolewa, naambia kuolewa sio kusema tu darling I love you sijui nini. Kuolewa ni majukumu. Sasa wewe Mungu ametoa neno jipya kwamba Mungu amelisema neno kwamba wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Kama wewe ni mwanamke ambaye umeokoka na unaniangalia, hasa wanawake vijana, lazima umtii mume wako, umheshimu. Umheshimu ili kujenga ndoa yako idumu. Lazima umheshimu, lazima uwe mkakamavu, ufanye kazi. Hata kama mnafanya kazi pamoja, mnaenda ofisini, lakini hakikisha unaamka kabla ya kuja kucha. Unamwandalia, unaandalia familia, unamfulia wewe.
Labda kama umenunua mashine ya kufulia siku hizi unafulia mashine, lakini wewe ndio angalia nguo za mume wako, sio msichana wa kazi. Ndio maana nakuta mabinti wa kazi wanapendwa na waume, hasa wanawake mnawafanya watoto au wasichana wa kazi wapate kuolewa. Wewe unawekwa pembeni kwa sababu mtu anaangalia upendo, na upendo ni ile kutumika, jinsi unavyomheshimu na jinsi unavyomhudumia. Lakini huwezi kusema kwamba sisi wote bwana tumesoma, tuna kazi, kwa hiyo na mimi nimechoka. Kwa hiyo mwanamke unamwacha binti wa kazi mpaka anaingia kitandani anatandika kitanda chako. Hapo unaingiza shetani ndani, hujawa mlinzi mzuri. Lakini mlinzi mzuri lazima uwe mtii kwa mume wako, mheshimu kama jeshi ambavyo Mungu ametuita jeshi. Tena uwe mkakamavu, maanake ujitie nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu, lakini na nguvu za kihisia, za kidhamira, unie, kwa kumaanisha kwamba nimeolewa, ninahitajika niwajibike katika nyumba yangu. Kama ni kufua ufue, uhakikishe nguo za mume wako ziko safi. Kama ni chakula mume anapenda umpikie. Mwanamke mwingine anasema tutakula hotelini. No, au utapikiwa na msichana wa kazi? Hapana, kuna chakula cha mume hicho cha mfanyakazi sio. Lakini wewe amekuoa, ana mama yake, ana baba yake, lakini pia ana mambo mengine, lakini pia kuwajibika. Kwa hiyo lazima uwe mkakamavu, hisia zako, fikra zako, utashi wako, ujue kwamba nimeolewa, lazima nijitoe, uwe mkakamavu kama jeshi. Kwa hiyo muhimu sana kwamba kumlinda mme sio kwa kumlinda kwa kuangalia kwenye simu, angalia watu gani anachati nao. Hapana, ni kumlinda kwa maombi, ni kumlinda kwa kumheshimu, ni kumlinda kwa kumtumikia pia. Naye anaitunza nyumba yake kwa kujitoa kwa mali zake, lakini pia wewe ujitoe kwa kumheshimu. Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa hiyo wewe unamlinda mume wako, utamlinda mwanamume wako kwa kumwombea Mungu amlinde dhidi ya uovu na kuwa mwema. Mithali 31:28. Mwanamke uwe mwema, uwe kielelezo. Mithali, tumwangalie huyu mwanamke wa Mithali 31 mstari wa 28 hadi ya 29 unasema, wanawake huondoka na kumuita heri mume, naye umsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Umewapita wote. Kwa sababu nini? Unafanya kazi kwa bidii, unamheshimu mume wako, unaangalia familia. Mume wako anajisikia heshima. Najisikia heshima sana kwa jinsi ulivyo mkakamavu, ulivyo mtii, ulivyo mwadilifu. Nasema utii ni kutekeleza yale ambayo unatakiwa uyafanye. Ni kutekeleza, ni kuheshimu. Tena ukakamavu ni kwamba uhakikishe fikra zako, hisia zako na dhamira yako au nia yako ya moyo kabisa ijitoe kwa nguvu zote kutumika kwa ajili ya ndoa yako. Lazima utamlinda mume wako, hataondoka, hataondoka, wala hutahitaji kwenda kwa mganga. Wengine wanaenda kwa uganga kutafuta dawa za kuwalinda waume zao wasitoke nje ya ndoa, lakini hakuna dawa kama utii, kwa sababu ukitii maana yake unapenda pia kujitoa kwa ajili ya mume wako, kumpikia vizuri, kumfulia maneno mazuri, kuwa mwadilifu. Mwadilifu ndio kuwa na heshima, maneno mazuri, sio na maneno mengi ya kushutumu. Wanaume hawapendi kushutumiwa. Kwa hiyo mwanamke unayeniangalia, yaani wewe ni mlinzi wa mume wako, lakini kwa kumwombea, kwa kuishi maisha matakatifu, kwa kumtia moyo mume wako, kwa kumhudumia pia, kwa kumwombea maombi ya nguvu, umuombee hata kwa kufunga na kumwombea sawa sawa na huyu mwanamke alivyokuwa mwema. Huyu mwanamke wa Mithali 31, anasema mstari ule tuanze ule wa 22, anasema ujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi, hufanya nguo za kitani na kuziuza. Maana yake mfanya biashara. Kwa hiyo mwanamke usikae bure, ufanye biashara ndogo ndogo, uwe mjasiriamali kwa ajili ya kumsaidia mume wako. Wewe ni msaidizi. Wewe ni msaidizi, msaidie. Mwingine anakaa tu anasema Yesu ndiye kanioa. Kwa hiyo kila kitu anataka apewe. Hata chumvi ikiisha anataka mume wake alete anunue. Umeme ukiisha atamsubiri mpaka anunue. Hapana. Lazima ujishughulishe, ndio utakuwa mwanamke wa baraka. Jishughulishe, ufanye nguo za kitani kuziuza. Uwapo wafanya biashara mishipi, Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Manake yeye ni mkakamavu, ni mjeshi. Anasema nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Tena ufumbua kinywa chake kwa hekima, manake ni mwadilifu. Anafungua kinywa kwa heshima, kwa adabu. Anamjibu mume wake, anatafuta neno la kumjibu mume wake, hamjibu ovyo. Hamjibu ovyo. Hamjibu ovyo. Sasa kama nilikuwa nasoma klipu moja, nasema wanawake saa nyingine wanajifanya kama mama. Anamjibu mume wake kama mama yake alivyokuwa anamjibu. Kwa hiyo mume hawezi kukuona tena wewe ni mke wake, anakuona kama mama alikuwa mkali basi na huyu mkali. Kwa hiyo anaona msichana wa kazi ndiye mnyenyekevu, mtiifu. Kwa hiyo anadili naye. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jihadhari na kumfanya mume wako atoke katika ndoa. Mlinde, linde kwa kumheshimu. Uangalie neno linalotoka katika kinywa chako. Kwa hiyo ufungue kinywa chako kwa hekima. Na sheria ya wema i katika ulimi wake. Uangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Bwana atusaidie wanawake unayeniangalia, kwamba tusile chakula cha uvivu, bali tufanye kazi. Huo ni ulinzi pia kwa mume. Mume kila siku anakuja anakuta yani hamna kitu, hamna unachokifanya, atakimbia tu. Lakini sisi tumeokoka. Mungu atupe kulinda ndoa zetu kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kuwaombea na kuwatia moyo. Na kuwatia moyo. Tusome tena katika Petro wa pili 3:1-2. Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Petro wa pili. Mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema, wapenzi, waraka huu ndio wa pili nawaandikia ninyi katika zote mbili, naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbuka, pate kuyakumbuka yale maneno. Oh, this is wrong. Samahani. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Yaani tuwe na mwenendo safi, tuwe watii ili uweze kumvuta mume wako adumu katika ndoa yake. Kwa hiyo tusiwe wa kuwafukuza waume zetu, ila tuwalinde kwa mwenendo na kwa utii, ili neno la Mungu lipate kutukuzwa na neno la Mungu liweze kuwavuta wengine wasiomjua Mungu. Sema kama askari au mjeshi, mwanamke lazima kuishi chini ya nguzo tatu: kuwa mtii, kuwa mkakamavu na mwadilifu. Kumtii mume wako wa ndoa ni nguzo ya msingi katika ndoa. Kuwa mnyenyekevu na mwenye heshima, kuwa mkakamavu katika ndoa, kuruhusu hisia zako na nguvu zako, kulinda ndoa yako kwa kujitoa, kwa kumaanisha. Nasema kuwa mwadilifu, kutimiza wajibu wako kama mke, kuwa na heshima, kuwa na heshima na adabu, kitu cha muhimu sana katika ndoa. Lakini niangalie kipengele cha tatu kinasema mwanamke kama mlinzi wa familia. Mwanamke kama mlinzi wa familia au kama askari ni mlinzi wa familia kwa kuwafundisha familia kumcha Mungu. Sisi ndio tunakaa na watoto, tunakaa na watoto wa ndugu, tunakaa na familia. Yaani familia ni mama, baba yeye ni mtafutaji, lakini sisi ndio tunayodumu sana na familia. Kwa hiyo ni vizuri kuwafundisha familia maneno ya Mungu, kuwafundisha kumcha Mungu, lakini tukiwa kielelezo. Sisi tukiwa kielelezo, watu waone jinsi tunavyoomba, tunavyopenda ibada. Sisi ndio wanawake wa kuwafanya watoto wampende Mungu, kwa sababu tutawahimiza, tutawaandaa kwenye ibada, tutawaandaa katika ibada za nyumbani, kuwafundisha neno la Mungu. Katika Mithali 24 tuone maneno ya Mungu kwamba mwanamke kama mlinzi wa familia. Tunasoma katika Mithali 24, Mithali 24 mstari wa 3 hadi wa 4. Nasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa ya vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Nyumba Hujengwa kwa hekima. Hekima inatoka kwa Mungu. Yesu Kristo ni hekima mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke uliokoka unayo hekima ya Mungu ya kuijenga nyumba yako. Tena na kwa ufahamu, tunaofahamu wa Mungu, tunamfahamu Mungu, na kumcha Mungu ni kumfahamu Mungu, ni kumpenda Mungu, ni kumhofu Mungu. Kwa hiyo mtu unayemcha Mungu utafundisha na watoto wako kumcha Mungu. Kumcha Mungu. Tasoma tena katika Mithali 9:10. Mithali 9:10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kwa hiyo mwanamke mnayemcha Mungu, tawafundisha na watoto kumcha Mungu ili wamjue Mungu wa kweli, pate kutembea katika kweli ya Mungu, pate kuishi katika kweli ya Mungu. Yaani hilo la muhimu sana, mtu wa Mungu au mwanamke unayeniangalia mahali hapa, wewe ndiye mlinzi wa familia. Weza kulinda watoto, kwa sababu neno la Mungu linasema, sio neno la Mungu, Mithali inasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo nani anayelea mtoto? Ni mama, ni mama, ni mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana sana sana, yaani ni muhimu sana mtu wa Mungu kulea vizuri kwa kuwafundisha maneno ya Mungu. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 kuanzia ule mstari wa 2, anasema upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Yaani sisi tumche Mungu na watoto wetu wamche Mungu. Ni sisi ndio kielelezo, tuwe kielelezo. Tukimcha Mungu na watoto wetu watamcha Mungu. Wala hawataenda kinyume. Hata kama wataenda kinyume, lakini Mungu anaona nafasi yako umeitumia vizuri kama mama ya kumfundisha mtoto maneno ya Mungu na kumwombea na kumuhimiza ibada na kumuhimiza mambo ya Mungu na kuhimiza ibada za nyumbani. Ni mama, baba hana muda. Kwa hiyo ni vizuri sana wa mama kama mlinzi wa familia kuhakikisha kwamba unakuwa kielelezo na kuwa kielelezo kwa watoto, kama ambavyo Paulo mtume alimwambia Timotheo kwamba awe kielelezo katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na usafi. Ni muhimu sana mtu wa mwanamke unayenisikiliza, kuwa kielelezo kwa familia. Katika usemi, wanawake wana maneno mengi, wengine anatukana huku anamsema anamcha Mungu, lakini unakuta matusi yanamtoka. Kwa hiyo anapotukana na mtoto na iga, anafikiri kitu kizuri, lakini mwanamke kama jeshi, kama mlinzi wa familia, hakika hutakiwi kutukana. Linda kinywa chako, usimtukane mtoto. Simwambie kichwa kama cha mwingine anamwambia kichwa kama cha mbwa. Hapana, atakuwa mbwa kweli. Lakini msifie mwanao hata kama naona ana udhaifu, usimtukane, usimtukane mtoto au usitukane watu wengine. Kama andiko linavyosema hapa Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa 12 asema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Sasa hapa anasema niseme hivi, asiudharau umama wako au wanawake wako. Mtu yeyote asiudharau mama wako kama mama wa familia, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Mwanamke ambaye Mungu amekuona na amekujali kama jeshi, kama mlinzi wa familia, lazima uwe mfano katika usemi. Maneno yako yawe ya neema, ya kumfaa naye kusikiliza, ya kumfaa mtoto wako. Katika mwenendo aone jinsi unavyoenenda. Sio unavaa nguo, yani mfano siku hizi unakuta mama hujui huyu ni mama au ni mtoto, navaa nguo zimebana. Unawafundisha nini watoto? Yaani hakuna uadilifu, maadili yametoweka, lakini watu tunaotoesha ni sisi wazazi, hasa mwanamke. Navaa nguo za ajabu ambazo zinaonyesha mwili. Hapo hata na mtoto wako atakuwa hivyo hivyo, lakini ukimwelekeza jinsi katika mwenendo, aone mwenendo wako ni mzuri, jinsi unavyovaa, na mtoto atavaa hivyo hivyo. Huwezi kuvaa ovyo, huwezi kufanya ovyo, utafanya vizuri kama wewe unavyofanya katika upendo, aone jinsi unavyowapenda hata watoto wa ndugu unawapenda. Unapenda familia yako, unapenda wageni. Mungu atajifunza Tajifunza huko. Tajifunza, mtoto atajifunza kwa upendo, imani, jinsi ulivyo na imani. Hata unakutana na shida, wanaumwa, naambia Yesu atawaponya. Namuombea. Sio mpaka uende kwa mchungaji. Unamuombea mama ambaye umeokoka, namuombea mtoto, unamfundisha imani, kumwamini Mungu, kumtumaini Mungu. Sasa nyingine mmeishiwa, unaambia tuombe, watoto wangu tuombe, Mungu ataleta chakula. Hiyo imani, uwe kielelezo katika imani ya kumwamini Mungu katika mahitaji mbalimbali ya kiroho na ya kimwili. Uwe kielelezo katika usafi na kuwa msafi, na katika familia, katika nyumba unaweka watoto katika hali ya usafi. Kwa hiyo sisi ni walinzi wa familia, lakini tuwe kielelezo katika mwenendo. Lakini pia tunakuwa kielelezo kwa jinsi gani? Anasema mwanamke ni mlinzi pia wa kanisa. Mwanamke kama mlinzi katika kanisa, sisi ni waombolezaji. Tuone Yeremia. Waombolezaji, nimesema ulinzi sio wa kulinda na silaha, lakini nimesema maombi ni silaha. Na hakika kila kanisa wanawake ndio wengi. Kila kanisa wanawake ndio wengi. Na wanawake ndio wenye maneno mengi ya kuleta chokochoko, ya kuharibu. Wengine ndio walozi kabisa, wanaloga. Lakini wapo wacha Mungu wanawake. Kama Mungu anasema wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa, na sisi ni jeshi kubwa tuliookoka ndani ya kanisa. Lazima tuwe walinzi wa kanisa, wa kumlinda mchungaji, wa kulinda washirika. Kwa jinsi gani? Kwa tabia na mwenendo, lakini kwa kuomba. Maombi ni silaha inayovunja ngome. Maombi ni silaha inayoangusha ufalme wa giza. Uovu utadhihirika tu kama tutadumu katika maombi. Kwa hiyo mwanamke ambaye Mungu amekuokoa ndani ya kanisa, usiingie na kutoka kanisani, uwe mlinzi wa kanisa kwa maombi, kumwombea mchungaji, kuombea familia yake, kuombea kanisa lote, hata kwa kuwataja na kwa kukesha kuliombea kanisa. Tusome katika Yeremia 9 mstari wa 17 hadi 21. Yeremia, tuone jinsi ambavyo Mungu anatuita sisi tuwe walinzi, tuweze kuomboleza kwa ajili ya kuomboleza kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya kanisa la Mungu. Tasoma katika Yeremia 9 mstari ule wa 17. Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, ili waje na wafanye haraka na kuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, pate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Ni kweli watoto wanavuta bangi, wengine watoto wachungaji wanavuta bangi, wengine unakuta wamekuwa makahaba. Lakini sisi wanawake ndio tulie, tumlilie Mungu aweke ulinzi katikati ya vijana, katikati ya watoto wetu. Tunasema wamepotoka, maadili yameharibika. Ni sisi wanawake tutaulizwa mbele za Mungu. Sawa sawa na neno lake amesema ametuweka sisi kuwa walinzi, lakini pia anasema tuitwe sisi wanawake tuweze kuomboleza. Kwa hiyo wewe kama mlinzi wa kanisa mwanamke, lazima uwe muombelezaji. Hilo ni neno la Mungu kwamba sisi ni watu wa kuomboleza. Kwa ajili gani? Kuombea watoto wetu. Watoto wanaharibika. Tunasema maadili yameharibika, lakini ni sisi tutadaiwa wanawake. Kwamba hatujalinda vizuri. Hata ngome ikitekwa, kama walinzi walikuwa wamewekwa, walinzi wale ndio watawekwa ndani, na sisi ndio Mungu ametuweka katika ngome, tuweke ulinzi ndani ya kanisa kwa maombi, kwa mwenendo na tabia njema, ili adui asipate nafasi kwa watoto wetu. Kama tulivyoona, lazima tuwafundishe kumcha Mungu, lakini tuwaombee. Tuwaombee. Ni jukumu letu kuvaa silaha zote za Mungu ndani ya kanisa kama mwanamke na askari wa Kristo, kama tunavyosoma katika Efeso 5:13 hadi 18. Efeso 5:13 hadi 18.
Kuwa watu wa kweli, tuwe watu wa kweli, tuwe watu wa haki, tuhubiri injili ya Kristo, tuwalete wengine kwa Kristo. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Bwana amelitoa hilo neno. Kwa tunapaswa tutangaze habari za Yesu, tuwafundishe watoto wetu juu ya wokovu, tufundishe kanisa juu ya kusimama katika kweli, tuji kwa mwenendo wetu, kwa usemi wetu, kwa upendo, kwa imani, tutalilinda kanisa, kuwa watu wenye imani, kuvaa vazi la wokovu, yaani tumeokoka kweli, tuonekane tofauti na watu wa duniani, tuonekane tofauti na watu wasiomjua Mungu. Sisi wa mama, kulisoma neno la Mungu na kuliishi, kudumu katika maombi. Mwanamke kama mlinzi katika jamii, kama nilivyosoma pale, kuliombea kanisa na kuiombea nchi, kuombea nchi, tuomboleze, tuombee nchi, nchi ya Tanzania tuiombee. Ni sisi, hata inapoinuka vurugu ni sisi hatujaomba vizuri. Kwa hiyo mwanamke, wewe ni mlinzi pia wa nchi kwa kuiombea. Usilale, usiamke bila kuiombea nchi yako, kuomba ulinzi kwa ajili ya nchi, kuomba amani na utulivu kwa ajili ya nchi yetu. Lazima ni sisi wanawake ndio tumeambiwa wanawake wako wapi waomboleze. Anasema fikirini mkawaite wanawake wenye ustadi wa kuomboleza. Ni mimi na wewe ambaye Mungu ametuchagua kama askari wa kulinda nchi. Si askari wa jeshi la wananchi wapo wanalinda kwa silaha. Jeshi la kujenga taifa lipo. Jeshi la polisi lipo, lakini sisi jeshi la Mungu ambalo Mungu ametuchagua ni tuombe, ili tuombe, ili tuiombee nchi, tuweze kuomba. Timotheo wa kwanza 2:1-3, nimalizie katika hilo. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu, ili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Kwa hiyo tunapaswa tuombe kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya rais tumuombee na utawala wake. Ni sisi wanawake ambao Mungu amesema fikirini mkawaite wanawake waje waomboleze, wachuruzike machozi. Vipi mwanamke unayeniangalia? Wewe unaomba kwa ajili ya familia yako, unaomba kwa ajili ya watoto wako? Je, unaomba kwa ajili ya nchi yako? Yatupasa tuombe, yatupasa tuombe na kuasa mtu wa Mungu, na kuasa mwanamke unayeniangalia, tuombee nchi yetu. Nchi yetu tuiombee ipate kupona, iwe na amani na utulivu. Tuombee hivyo mwanamke unayeniangalia, ujue kwamba Mungu amekuweka na amelitoa neno lake. Amelitoa neno lake, ni neno la Mungu kwamba sisi tuombe. Ni neno la Mungu kwamba tuiombee nchi. Ni neno la Mungu kwamba tuombee watoto wetu wasiishi kwa uovu, wasipotelee katika kuvuta bangi na kuishi na kula madawa ya kulevya. Ni sisi wanawake tutadaiwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nakuombea na nakushauri na nakushawishi, tuombe kwa ajili ya nchi yetu, tuombe kwa ajili ya familia, tuombe kwa ajili ya kanisa, tuombe kwa ajili ya ndoa zetu. Tutaona amani. Tutaona amani. Kwa hiyo ninaomba nihitimishe kwa kusema mwanamke kama jeshi kubwa ni chombo cha muhimu katika kulinda maisha yake dhidi ya uovu, dhidi ya ndoa yake, dhidi ya familia na jamii na nchi kwa ujumla, kupitia tabia na mwenendo kama ambavyo nimesoma katika Timotheo wa kwanza 4:12. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia usemi wako, kuangalia mwenendo wako, unambariki Bwana? Je, una upendo katika familia yako? Unaipenda familia yako na wote waliokuzunguka? Je, imani yako umeambukiza na kwa watoto wako? Na usafi na kupitia maombi yako, mwanamke, utaiponya nafsi yako, utaponya ndoa yako, utaponya familia, utaliponya kanisa, utaponya jamii na nchi kwa ujumla, na Mungu akubariki. Basi nitaenda kuomba na kumshukuru Mungu kwa ajili yako mtazamaji ambaye umeniangalia. Nitaenda kuomba Mungu apate kukubariki na kukulinda na kukufanya uwe mwaskari thabiti, mwenye utii, mwenye moyo wa ukakamavu, mwenye aliye mwadilifu na mwenye heshima katika familia, katika ndoa, katika nchi yako. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki Mfalme kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu. Sante kunipa kibali hiki kusimama mbele zako na mbele ya wasikilizaji ambao wameyasikiliza maneno yako ya uzima. Neno lako ni uzima Mungu, neno lako linaponya, neno lako linafungua. Kamfungue mama yule ambaye ananitazama saa hii Bwana, kamfungue Mungu katika ndoa yake, gadi ya jinsi ambavyo ndoa yake imeyumba kwa sababu ya kukosa utii, kwa sababu ya kukosa kujitambua, kwa sababu ya kutokujielewa, kukosa uadilifu. Mungu msaidie, saidie Mungu, mfungue katika jina la Yesu, akawe mtii, akawe na upendo katika ndoa yake, kawe na Mungu akajitoe kwa kumaanisha katika ufahamu wake, katika hisia zake, katika dhamira yake, akajitoe kwa ajili ya ndoa yake ili aweze kuilinda ndoa yake. Mungu, angalia mama yule ambaye watoto wamemshinda. Mungu hata wajali, hawapendi ibada. Msaidie Mungu ajue siri ya kufunga na kuomba kwa ajili ya watoto wake, kuwafundisha jinsi ya kuenenda kwa kuonyesha tabia njema Mungu na kuwavuta kupitia neno lako Bwana. Mungu mjalie mama huyu, jalie watoto wake wapate kurejea katika kweli. Mungu kampe nguvu za kiroho, mpe nguvu na uwezo tokao juu, akawe baraka katika nyumba yake, kawe baraka katika ndoa yake, kawe baraka kwa familia, kawe baraka katika jamii inayomzunguka, kawe baraka kwa nchi, kwa kuomba na kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Na kubariki Mungu kwa sababu neno lako ni kweli, taenda kutenda zaidi ya yale niyawazayo, zaidi ya yale niyaombayo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, mimi naitwa Mchungaji Elieshi Kyungai wa kanisa la EAGT Kisarawe. Namshukuru Mungu kunipa kibali kusimama mbele zako kwa ajili ya kuleta habari njema. Nimeweza kuhubiri, naamini nimehubiri na dunia nzima itasikia kule masafa yanapofika. Hata tumepata pia radio FM ya Lindi ambayo naamini na watu wanapata habari njema kupitia redio yetu. Namba zangu za simu napatikana kwa namba ya 0755 367 462 na 0715 367 462. Karibuni na Mungu awabariki.
EAGT. Sibuka TV.